Naitwa Elisha Evaristo Chonya, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema mkoa wa Mbeya. Tumewaalika mahali hapa ili kusema nanyi mambo mahususi yanayohusu taifa letu na kupitia nyie Watanzania wote wapate kusikia mambo hayo. Kwanza nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai na afya nilionayo, kwa sababu mimi Elisha Evaristo Chonya ni miongoni mwa mamia ya vijana wa Chadema waliotiwa majaribuni kwa hila za watawala siku ya tarehe 11 mwezi wa 8 na mpaka ile tarehe 12 na tarehe 13 tukawa tumehitimishwa na yale majaribu. Na sina sababu ya kuelezea au kurudia kueleza kile kilichotokea tarehe 11 na tarehe 12 pamoja na tarehe 13 kwa sababu tayari viongozi wangu wa chama taifa wamekwishaeleza, lakini kwa upekee na umuhimu mwenyekiti wangu wa chama mkoa atalieleza hilo. Ndugu waandishi wa habari, Baraza la Vijana mkoa wa Mbeya tumesikitishwa sana na namna ofisi ya msajili wa vyama vya siasa pamoja na jeshi la polisi vilivyotumika kuvuruga sherehe zetu za maadhimisho ya siku ya vijana duniani pamoja na kutufanyia vitendo vya kinyama asivyostahili kufanyiwa binadamu yeyote yule. Matendo yote ya kinyama tuliyofanyiwa, kwa maoni yangu na kwa maombi yangu, yaleteleze laana kwa wote waliohusika pamoja na familia zao. Ndugu waandishi wa habari, ninachelea kusema serikali ya CCM imepigwa upofu kuamini kwamba kumiliki virungu, fimbo za umeme, bunduki, mabomu, magari ya kijeshi na askari wanaoamini katika matumizi ya nguvu kuliko akili ni mtaji wao kuendelea kukaa madarakani bila ridhaa ya wananchi. Naamini ni kujilisha upepo. Matendo ya kinyama ambayo serikali imekuwa ikitufanyia yanajenga chuki na hasira mioyoni mwetu. Ninafahamu huenda wamekuwa wakiaminishana kwamba wanaweza kudhulumu haki zetu na tusiwe na uwezo wa kuwafanya chochote. Ukweli ni kwamba sisi si wajinga kiasi cha kuvumilia udhalimu nyakati zote. Na ukweli ni kwamba sisi sio wajinga ambao tutaendelea kuvumilia udhalimu huo. Jambo ambalo naweza kuhakikishia ni kwamba saa yaja ambayo kila mdhalimu atatoa hesabu ya udhalimu wake. Hivyo kwa kufanya udhalimu huo ni sifa sisi vijana tunasema kama hawatabadilika, kama wanaona ni sifa kufanya udhalimu huo na kwamba hawatabadilika, hicho wanachokitafuta kwa kufanya hivyo muda sio mrefu watakipata. Ndugu waandishi wa habari, tukio hili la kinyama lililofanywa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na jeshi la polisi kwa baraka za serikali halijatokea kwa bahati mbaya. BAVICHA tunaamini wameamua kufanya hivi kwa ajili ya kuwajengea hofu vijana wa Chadema na wananchi wote ambao wamechoshwa na udhalimu wa serikali ya CCM. Tukio hili tunalitazama kama mkakati wa kuwakatisha tamaa wananchi kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, wakijaribu kudhihirisha kwa vitendo kuwa hata CCM isipochaguliwa kama ambavyo haijachaguliwa mara nyingi, na wananchi na uwezo wa kutumia vyombo vya dola kujitangazia ushindi haramu na wananchi wasiwe na lolote la kufanya. Mawazo haya ni mfu, na mawazo haya mfu yanaweza kuketi kichwani kwa mtu asiye na ubongo. Narudia tena, mawazo haya ni mfu na yanaweza kuketi kichwani kwa mtu asiye na ubongo. Ndugu waandishi wa habari, tukio hili limetupa picha halisi ya mbele tuendako. BAVICHA mkoa wa Mbeya tunapenda serikali na vyombo vyake katili vifahamu kwamba tumekwisha kuhesabu gharama ya kupigania haki na tuko tayari kulipa gharama ya kupigania haki hiyo. Tunatambua kwamba mapambano ya haki na usawa katika taifa letu ni suala la uzima na kifo. Hivyo si vitisho wala mateso au vifo vitakavyoturudisha nyuma. Vile vile tunapenda watawala wafahamu kwamba yeyote anayehusika kuhujumu uchaguzi, chaguzi zijazo, tutashughulika naye.
Wakati wa kuwachekea watu wanaolinajisi taifa letu umefika tamati. Nasi kama vijana tunayo nafasi ya kipekee kuhakikisha taifa letu linaongozwa na watu wenye nidhamu na uchungu na taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, serikali imekuwa ikiwahadaa wananchi na jumuiya za kimataifa kwamba haki na fursa sawa za kufanya siasa kwa vyama vya upinzani zinatambuliwa na kuheshimiwa. Moja kati ya mbinu dhaifu wanayoitumia ni kubandika picha kando kando ya barabara za miji. Picha zilizo nyingi zimeonyesha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na sehemu ya viongozi wetu waandamizi wa chama. Kama haitoshi, zimekuwa zikiambatanishwa na jumbe kadha wa kadha kama vile rais wa wote asiyebagua vyama. Kwa tukio lililotokea Mbeya siku ya vijana duniani, ni dhahiri kwamba picha hizo na jumbe hizo ni unafiki mtupu na zinalenga kumpa mtu utukufu asiostahili kuwa nao. Vile vile zinalenga kuzitangazia jumuiya za kimataifa kuwa Tanzania hali ya demokrasia ni shwari na kumbe sio shwari. Sasa, wito na mapendekezo ya sisi Baraza la Vijana Mkoa wa Mbeya. Ndugu waandishi wa habari, Baraza la Vijana Mkoa wa Mbeya tunatoa wito kwa wananchi wote hususan vijana kushiriki katika harakati za kutafuta uhuru, haki na maendeleo ya kweli katika taifa letu. Kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwezi Novemba tarehe 27 kama ilivyotangazwa mwaka huu na uchaguzi mkuu utakaofanyika mwakani. Hizi ni hatua muhimu katika mapambano dhidi ya dhuluma za serikali ya CCM. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuwa maadhimisho ya siku ya vijana duniani yalizuiwa kwa matashi ya kikundi kichache cha kikundi cha Watanzania wenzetu wenye uchu wa madaraka, Baraza la Vijana wa Chadema mkoa wa Mbeya tumetoa mapendekezo na tunatoa mapendekezo kwa chama kwamba siku ya demokrasia duniani ambayo huadhimishwa tarehe 15 Septemba ya kila mwaka, na kama sio siku hiyo basi tarehe 14 Oktoba siku ya Nyerere Day kwa mwaka huu kitaifa tuadhimishie jijini Mbeya ili kutibu kiu na shauku ya wanambeya, hususan vijana waliokuwa tayari kuwapokea na kuwasikiliza viongozi wao tarehe 12 Agosti 2024 kabla haijanajisiwa. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuwa tumeshuhudia wenyewe kwamba picha zilizowekwa kwenye barabara za miji zikimuonyesha Mheshimiwa Rais Samia na viongozi wetu waandamizi wa chama zinatumika kwa dhamira mbaya na kujitafutia sifa zisizo halali, na kwa kuwa jambo hili pia lilishawahi kuzungumzwa na makamu mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu, BAVICHA mkoa wa Mbeya tunawataka waliohusika kuweka picha hizo watutendee jambo moja tu, waziondoe picha zote ambazo zina picha zilizopigwa Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wetu wa chama. Kama hawatafanya hivyo au kama watashindwa kufanya hivyo, sisi vijana tupo tayari kuwasaidia. Nimesema tarehe 12 mwezi wa 8 kila mwaka huwa ni maadhimisho ya siku ya vijana duniani. Kwa hila ya hawa watawala kupitia jeshi la polisi na kupitia msajili wa vyama vya siasa, alizuia tusifanye maadhimisho ambayo ilikuwa tuyafanye sisi baraza la vijana nchi nzima kukutana Mbeya. Nimependekeza kwamba kwa sababu vijana na Watanzania hasa wakazi wa Mbeya walikuwa na kiu ya kuwasikiliza viongozi wao pamoja na ujumbe mahususi uliokuwa unawalenga vijana, kwa maana ni maadhimisho ya siku ya vijana, lakini kulikuwa kuna ujumbe mahususi ambao hatujui ulikuwa ni nini na tunaamini ulikuwa kwa ajili ya kutujenga. Tumetoa mapendekezo kwamba kwa chama tarehe 15 Septemba ambayo ni siku ya demokrasia duniani itumike kama mbadala wa viongozi wote wa chama waje Mbeya tena tukutane, ili pamoja na ule ujumbe wa tarehe 12 tutumie siku ya demokrasia duniani kuzungumza na vijana wa Mbeya, vijana wa Tanzania na wananchi wote kwa ujumla. Lakini kama tarehe 15 Septemba ambayo ni siku ya demokrasia duniani inaweza ikawa ni karibu mno au changamoto nyingine yoyote, tumetoa pia pendekezo kwamba tarehe 14 mwezi wa 10 ambao ni Nyerere Day itumike siku hiyo kuja kuzungumza na wanambeya, kuzungumza na vijana wa nchi hii Ili kutibu kiu ile ambayo tulipolwa tarehe 12 mwezi wa 8. Kuhusu kuondoa mabango, Kaka Komba, nimependekeza, nimesema hivi, mabango yenye picha ya Mheshimiwa Rais Samia na viongozi wa chama chetu, viongozi waandamizi, picha zilizopigwa siku ya maadhimisho ya wanawake duniani kule Moshi na maeneo mengine, picha alizopiga na Mheshimiwa Mbowe, mwenyekiti wetu taifa, picha alizopiga na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Lissu, zinatumika kuhadaa Watanzania na jumuiya ya kimataifa kwamba Tanzania kuna demokrasia na kwamba kuna fursa sawa ya kufanya shughuli za kisiasa, jambo ambalo kupitia tukio lilotokea tarehe 11 mwezi wa 8 na tarehe 12 mwezi wa 8 imedhihirisha hivyo. Na kwa sababu sisi Chadema na mimi kama Bavicha, kwa maana kama mwanachama, naamini sisi sio sehemu ya kubariki uhalifu, kuendelea kuwepo kwa mabango yanayoonyesha na jumbe mbalimbali kwamba Rais Samia hana ubaguzi, lakini kwenye matendo anatubagua tusifanye siasa. Tunaamini kwamba hizo sifa ambazo wanazipata kupitia mabango hazistahili kupewa. Na kwa maana hiyo, wao walioweka hayo mabango, pendekezo langu limesema hivyo, walioweka hayo mabango tunawashauri na tunawaambia wayashushe. Wasipoyashusha hayo mabango tutawasaidia. Lingine kaka Sinkala ameuliza kuhusu nia ovu. Polisi walitengeneza, walipata taarifa, na kwa kweli ni bahati mbaya na ni aibu kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kama vinaweza kupata taarifa za uongo, misinformation, kama walipata na wakatengeneza hofu ambayo mimi naamini ni fear of unknown, hofu isiyojulikana. Na hata leo nyinyi waandishi wa habari kawaulizeni hofu yenu ilikuwa ni nini kama wanayo. Na mimi naamini hawakuwa nayo. Kimsingi hiyo neno nia ovu ni kichaka wanachoweza kukitumia kutekeleza mambo yao ya hovyo kama walivyofanya tarehe 11 na tarehe 12 mwezi wa 8. Utakumbuka UVCCM walifanya maadhimisho haya ambayo sisi tulikuwa tuyafanye, waliyafanyia Zanzibar. Hawakuiona hiyo ni ya ovu. ACT wamefanya hayo maadhimisho, hawakuiona ni ya ovu. Nia ovu ipo kwa Chadema peke yake. Mimi naamini wametusaidia kutuambia jeshi la polisi lina mapungufu kiasi gani kwenye utekelezaji wa majukumu yao, lakini wametusaidia kutuambia pamoja na mambo mengine, wametusaidia kutuambia ujumbe zifuatazo. Jumbe mbili. Moja, wametusaidia kutuambia kwamba CCM walikuwa wanapima jeshi la polisi lina utii kiasi gani kwa CCM. Jambo la pili, wametusaidia Chadema kujiandaa kikamilifu kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.